Nashukuru pia kutoka kwenye maombi ulioniombea. Ni mimi na mtoto mmoja wa kiume, ana mke na watoto watatu. Wametengana ni miaka miwili. Imefika miaka miwili.
Ndio.
Mwanaume alihama kabisa nyumbani, kamwacha mke na watoto. Yaani ugomvi ambao hata ulikuwa haueleweki.
Ndio.
Nimeishi katika maisha magumu sana kwa sababu wale ndio watoto wangu, ndio rafiki zangu, ndio watu wangu wa karibu. Lakini nikawa sasa na mimi nimeshaonekana na mimi ni mbaya, labda mimi niko na mtoto au na nini. Yaani vile vitu vikaninyima amani kwa kweli. Lakini niliendelea kumwomba Mungu. Siku niliyokuja kwa kuhani yote hayo nilimweleza, lakini alichoniambia, usiogope, kila kitu kitapita na kama ni ndoa itarudi. Kwa kweli niliendelea kukuja kwenye maombi hapa, namshukuru Mungu. Siku aliyoniambia, aliniambia inatakiwa kwenda nyumbani pale kupafanyia maombi. Baadaye akaniambia leta udongo wa nyumbani, lakini utakachokiona usije ukashangaa, utaona kitu ambacho ni cha ajabu sana. Baada ya hapo nileta udongo, na udongo uko mahali hapa mpaka sasa hivi.
Ehe, safi sana.
Lakini baada ya hapo mtesi alionekana kipindi kile kile ni rafiki wa mke wake, wa mkamwana wangu, ambaye ndio alikuwa amefanya mambo mengi sana mpaka ile ndoa ikawa imesambaratika.
Ndio.
Baada ya hapo namshukuru Mungu, mwanangu amerudi nyumbani, wanaishi kwa furaha.
Chapa mikono yako tena. Hebu ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo tena.
Ameshukuru, wanaishi vizuri nyumbani sasa hivi na watoto nao wamefurahi kwa kweli. Baba, naomba uendelee kuiombea hiyo ndoa isimame tena, iwe mpya.
Na Yesu atubariki. Na imeshasimama.
Yesu atukuzwe kanisa. Namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa kibali cha kufika mahali hapa leo. Mimi nilikuja huku, nilikuja kusalimia kwa baba mdogo yangu, lakini nilipofika nikamueleza baba mdogo shida nilizonazo. Baba mdogo akaniambia, usiteseke mwanangu, kuna kanisa hapo juu, nenda ukaabudu hapo, shida zako zitaisha.
Hebu ongeza tena mikono yako kwa Yesu. Ehe.
Basi nikaja hapa, nilikuja huku Dar, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, mwezi ulioisha, mwezi wa pili.
Mwaka gani? Ehe.
Basi siku ya Jumamosi wakaniambia hapa kuna mkesha.
Ndio.
Nikaja na Oliva hapa kwenye mkesha, tukakesha siku ya Jumamosi hiyo. Siku ya Jumapili nikaja hapa kanisani kuabudu. Kuhani ukaniamsha, nikawa ninaamka kweli, nikawa nina matatizo, nikateseka kweli. Hata nilipotoka hapa mwili ukawa unauma kweli.
Ndio.
Basi nikaendelea kuja hapa naabudu, nadhani waumini wengine mnanifahamu hapa. Basi sasa mimi namshuhudia Mungu hapa, jana alichonitendea ninamshukuru sana. Jana kama
Una muda gani kuabudu hapa?
na wiki mbili tu naabudu hapa baba.
Hebu ongeza mikono kwa Yesu Kristo. Na Yesu atakubariki sana. Ehe, ametenda nini Yesu?
Sasa siku ya jana nilikuwa nyumbani. Nilipokuwa nyumbani jioni kama saa 2, nikachukua maji naenda bafuni kuoga. Lakini nilipokuwa naoga bafuni nikasikia nataka kwenda haja kubwa. Nikaenda haja kubwa. Nilishuhudia, nilitoa nyama ni mbichi vipande viwili kabisa, nyama ni mbichi tena inatoa damu kabisa, kama vile ndio umeitoa buchani.
Vipande viwili.
Ndiyo vimekatwa, nyama ni mbichi kabisa.
Hebu ongeza. Nani anatenda jamani? Nani anafungua? Hebu ongeza tena mikono kwa Yesu Kristo. Yesu anaweza sana. Yesu anatisha sana. Ehe.
Ndio hivyo baba, namshukuru Mungu hapa kwa kuweza kunifungua.
Mungu akubariki. Na kuanzia ehe, tende kwa mwingine.
Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Bwana atukuzwe sana kanisa. Kwa majina naitwa Christopher Yusufu. Leo nina ushuhuda Kwa yale aliyotendea Mungu ni makubwa zaidi kwenye kanisa hili la Loeva. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu uliyeokoka, uliyempa Yesu maisha yako, kuna faida ya kuokoka na kukaa na Yesu, na pia kuna hasara ukimwacha Yesu. Nitasema hasara ambazo nimekutana nazo wakati nimemwacha Yesu ni nyingi sana, kwa sababu kipindi hicho nimeokoka namtumikia Mungu katika.
Wangapi wanamuelewa huyu brother? Huyo anaitwa bro. Amen. Alikuja hapa siku ya Ijumaa, nafikiri ni kama wiki mbili zimeisha. Alikuwa na rasta mpaka humu, si ndio? Humu zimejaa mpaka humu kwenye nani humu. Na hatukumwambia kunyoa, hatukumwambia kufanyaje. Haleluya. Tukamhudumia jinsi alivyokuwa, hatukumbuguzi kwa chochote kile. Ehe, endelea.
Nilipokuwa ndani ya wokovu nilikuwa nina uwezo wa kumwomba Mungu kwa kila jambo. Nilikuwa nikiona shida yangu yoyote napiga goti mbele za Mungu, namuomba Mungu ananipa kile ninachokitaka. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye umeokoka leo, nilipouacha wokovu, viboko nilivyovikuta sio vya kawaida. Baada ya kuuacha wokovu, nilipoteza kila kitu nilichokuwa nacho. Nilikuwa na pikipiki zangu mbili, Mungu alinipa, na kila kitu cha ndani nilikuwa nacho, Mungu alinibariki sana. Lakini nilipoacha wokovu vyote vilipotea na nikapitia maisha magumu sana, kiasi cha kwamba 100 nilikuwa natafuta shilingi 100 siipati. Lakini Mungu hakuniacha. Niko baharini huko, nikaa napambana huko baharini takriban miaka mitatu, niko baharini navua, lakini ile shilingi 100 kumiliki mfukoni kwangu nilikuwa siwezi kuimiliki shilingi 100. Siku moja napita, mtumishi wa Mungu akanihubiria habari za Mungu na kanisa la hapa Loeva. Akaniambia, kijana wangu, mbona kama Mungu ameweka kitu ndani yako, kuna huduma ndani yako ipo na Mungu bado anakupenda. Nikaona mama amejuaje kama mimi nina kitu ndani yangu? Amejuaje kama mimi nilikuwa kipindi hicho namwabudu Mungu? Lakini hakuniacha, alizidi kunishikilia na kunisisitiza kuwa Mungu ana kitu ndani yako, Mungu anataka kusema na wewe. Sikumdharau yule mama, nikaona huyu mama atakuwa ametumwa, sio kawaida.
Hebu chapa mikono yako kwa Yesu Kristo. Ehe.
Na nilipofika kwa mtumishi wa Mungu hapa, sikuficha dhambi zangu, nilikuwa mwazi kwa kila jambo. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, mimi
Chapa tena mikono yako kwa Yesu.
nimemwacha Yesu. Tabu ninazopata na shida ambazo napitia sasa hivi ni kwa sababu tu nimemwacha Yesu. Kwa hiyo nimerudi kwa Yesu, nataka Yesu anisaidie, anisamehe. Baba akaniambia, kwa kuwa umekuja madhabahu hii, Yesu atakusamehe na atakufungua tena, utarudi kuwa kiumbe mpya. Katika hilo pia nina ushuhuda. Sikumaliza hata wiki tangu tu nimrudie Mungu na niokoke, niliona baraka zinafunguka, kwa sababu pikipiki nilizokuwa nimepoteza watu wakaanza kunifuata, wakaniambia, bwana Christopher, unaweza kuendesha pikipiki nikupe pikipiki? Nikamwambia pikipiki naweza, lakini bado kwanza nitakujibu. Nikaona huu pia ni muujiza wa Mungu, anafanyaje? Anatenda.
Ongeza tena mikono kwa Yesu. Ehe.
Siku hiyo nimekaa tu mwenyewe nikakuta kabisa nywele zangu zile zilizokuwa kichwani zinaniuma. Yaani Roho Mtakatifu ananiambia zinyoe hizo nywele kwanza.
Hebu chapa mikono yako kwa Yesu Kristo.
Hakunipeleka mtu yoyote saluni, nilikwenda mwenyewe saluni nikamwambia kinyozi, naomba unyoe hizi nywele zangu. Alishangaa sana kwa sababu anafahamu nilikuwa nikizigharamia na kwenda pale na madawa na kila kitu. Lakini siku hiyo nimekwenda pale kwa ujasiri kabisa, naambia naomba uninyoe nywele zangu. Akasema ni kwa sababu gani? Nikamwambia naomba tu ninyoe, nimejisikia kunyoa hizi nywele. Nilinyoa zile nywele zangu. Tangu pale nimeona Mungu anapiga hatua zangu kila leo.
Yesu atubariki sana.
Bosi amekuja juzi.
Akaniambia, Christopher, kuna nyumba zangu tatu zimekaa pale hazina mtu, nataka ukakae pale uziangalie zile nyumba, wewe kama mmiliki wa zile nyumba, kwa sababu niko mbali na makazi ya pale. Nikaona huyu ni Mungu anatenda, Mungu anaonekana kwangu.
Hebu ongeza tena mikono yako kwa Yesu. Mgeukia neighbor mwambie Yesu anaweza sana.
Mahali ulipo, nashika sana ulicho nacho, kwa maana ya dunia ni makubwa na ni mabaya zaidi. Sikwambii mateso ya dunia, hapo ulipo ni sehemu salama. Shika sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana.
Na Yesu akubariki.
Bwana Yesu atukuzwe. Niko mbele zenu nimshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea. Nilikuja hapa mwezi wa 11.
Usiogope, zungumza tu.
Nilikuwa na vita kubwa sana. Namshukuru Mungu amenipigania.
Ndio, vita gani?
Ya kwanza, binti yangu alikuwa anatumikishwa chama cha kichawi.
Yuko wapi hapa? Binti yake yuko wapi? Yuko hapa.
Nuru
Nuru, sogee. Ehe. Kaa hapo Nuru. Alikuwaga ni mtaalamu ila sasa hivi sio mtaalamu tena. Ehe.
bibi yake alimleta hapa. Alipofika namshukuru Baba Kuhani alimwambia bibi mkubwa kuwa anipigie mimi simu nikaja hapa, kwa maana bila wewe baba nisingeweza kufika mahali hapa. Nashukuru Mungu nimefika hapa.
Binti yako alikuwa anakuambiaje na ulikuwa unamuonaje?
Alikuwa ni aeleweki, alikuwa asikii kabisa. Ndio alipofika hapa kweli tukamwambia kuwa anatumikishwa, ukanihitaji na mimi nikafika. Nilipofika hapa kweli nilikuwa na vita kubwa, alitakiwa nitoe kafara, ila nashukuru Baba umenitetea, umenipigania vya kutosha.
Nani alikuwa kutoa kafara?
Aliambiwa binti yangu kuwa nitoe kafara.
Si alizungumza mwenyewe.
Alizungumza mwenyewe.
Alitakiwa kutoa kafara. Ehe.
Nilipofika hapa Baba umenisaidia sana, hadi nikawa umenipokea Baba, nashukuru. Nilikuwa naishi hapa kama nyumbani.
Alikaa hapa kwa muda wote hapa hapa kanisani.
Nimekaa hapa hadi nimeweza kujifungua salama. Nashukuru Mungu umenipigania, japo nimepitia vikwazo vingi.
Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Alikuwa na vita kubwa sana ya nguvu za giza, na katika hali ya ujauzito ambao amekuwa nao, Yesu akasema huyu akae hapa hapa. Amen. Na tukamtengenezea mazingira na akakaa hapa hapa mpaka dakika ya mwisho kutokea hapa kwenda kujifungua. Kwa hiyo akatokea hapa ndani ya kanisa. Sema amina, ubarikiwe.
Tukuzwe kanisa. Mimi nipo mbele yenu, naitwa Mary John. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwa watoto wangu, kwa sababu watoto wangu walikuwa na vita vikali vikali sana.
Ndio.
Akiwepo nafikiri sio mgeni, alipokuwepo hapa tulikuwa tunaishi wote hapa na Gile, nafikiri wengi mlimuona. Lakini namshukuru Baba alimpigania Gile usiku na mchana, mpaka mara ya mwisho Baba ananiambia mpeleke hospitali akapate madripu 5 alafu mpeleke Muhimbili. Kweli Baba, nilitoka hapa moja kwa moja mpaka Sinza. Kufika Sinza wakapima vipimo, wakamwekea madripu 5 yale yale.
Umesikia eh?
Yaani nilishangaa sana mimi. Ndo akapata kitanda akalazwa pale, kama ulivyosema Baba, hatokaa muda mrefu atatoka. Na kweli hakukaa muda mrefu, akaruhusiwa akarudi. Akirudi mrudishe tu hapa hapa. Kweli ninakushukuru Baba na madhabahu ya hapa Baba, ninasema.
Amen.
Hebu tumshukuru Mungu kwa yote, na Yesu ndio wa kupewa utukufu zaidi. Haya yote ni ya kwako. Asante kwa shuhuda hizi, asante kwa wateule wako, asante kwa kuwajibu na kuwabariki kwa ukubwa sana. Wewe ni Mungu wa utukufu. Ninakuomba Mungu uendelee kuachilia neema juu yao. Ninawafunika kwa damu yako takatifu Yesu, na ninanyunyiza damu ya Yesu katika zile sehemu zao zote walizozitaja, walizowainua. Roho za visasi na malipizi havitaonekana kwao. Mungu kajitukuze na kuwainua zaidi kwa jina lako Yesu, amen.